Bwana Yesu anastahili sifa za mioyo yetu. Yesu anastahili kuabudiwa, ibada ya kweli kutoka katika vilindi vya mioyo yetu. Ndio maana tuko hapa, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu mfalme mwema, tunakuabudu Alfa na Omega, wewe uliye chanzo cha uhai wetu, wewe uliye sababu ya kuwepo kwetu. Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu, tunakuabudu Yesu. Rabo seta riandarama sikayando riamasayanda rabasiandorobo reterere.
Yenderebo saka rabo shentereba rimasaka rimorobo sentereba rimorika barianto lindereba laba riko serereka yato rikai rako rikai riko rika rimasai rako rikabariko rinderebo rikereba sako ribosekereba riko ribasa Siraba kantolo makaraboshe rimama rabo sintalabo rimama rikabo roba raba lindorobo sinteleba rimarabarabo rimorikabo rinamaraba lindorobo sinteleba ramakalabo sika rindoroba kanta rabo shinteleba laba Rosha kabayanta bobo sinta barika rimaraba labosi linderebo sakabarabo rimarabo sintarabo rimarika rabo rika yandabalabalaba. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme Bwana, wewe ni jemedari, wewe ni mpya kila siku, na hata leo Bwana tunakutazama kama Mungu wa leo, si kama wa jana, bali kama Mungu wa leo. Tunakuhitaji katika upya wako Bwana, katika utukufu wako uweze kuonekana Baba, tunapoendelea na ibada yetu Baba, twasema utukufu ni wako, heshima ni zako, adhama ni yako, ufalme ni wako, mamlaka ni yako, maana umestahili, maana umestahili, maana umestahili, maana umestahili. Wewe uliyenunua watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, watu wa kila rangi kwa damu ya Yesu Kristo na kuwafanya kuwa makuhani, kuwa watumishi wako wakutumikiao mbele zako. Nasi Bwana twakutumikia, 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 twakutumikia Bwana, twakutumikia Mfalme, twakutumikia Bwana. Rikarabo sakabaraboshe yenderebo sakabarabo rimo sakabayantorobo linderebo senkaraba roshentelebaka. Haleluya. Isabokush. Sante Bwana. Tumekuwa watu wako Mungu kwa sababu ya kazi ya msalaba Yesu Kristo aliyetununua kutoka katika utumwa na kutuleta katika ufalme. Baba, wewe umetukusanya mataifa mbalimbali hapa nyumbani kwako katika mchana wa leo, nasi kwa umoja twainua mikono yetu mbele zako na kukupazia sauti za sifa wewe Bwana, sauti za shangwe wewe Bwana, sauti za utukufu wewe Bwana. Sisi tumateka wako, ni mali yako. Yes, akababashe rikabo sakaraba yetekereba kantorobosi rikabo shentekereba. Katika jina la Yesu Baba, pokea utukufu e Bwana, pokea heshima e Bwana na sifa zote Baba. Haleluya, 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 haleluya. Sante Mungu wetu, sante Bwana. Amen. Asubuhi ya leo tunazo baraka nyingi. Yuko mtumishi wa Mungu ambaye kwa neema anatuhudumia mchana wa leo. Tulikuwa naye ibada ya kwanza na yupo, na kushauri ukae kwa makini usipitwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usipitwe. Na mtumishi wa Mungu huyu ni askofu kutoka jimbo la Manyoni, anaitwa Askofu Mwenegoha. Sasa wakati tunamkaribisha, naomba tusimame Tumshangilie Bwana wakati askofu wetu anakuja kutuhudumia asubuhi ya leo. Karibu sana askofu.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tunatenda makuu. Naomba tukae. Nichukue nafasi hii kipekee kumshukuru Mungu, lakini pia Baba Askofu na mchungaji kiongozi wa kanisa hili zuri la Betheli, Reverend Orososi, kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mahali hapa. Angeliweza kuwa na watu wengi wangeliweza kusimama. Mambo ya mjini jamani, amina. Nichukulie tu hivyo, lakini kiukweli nyinyi ni watu wazuri. Mioyo yenu na kazi yenu inatangaza uzuri wa Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu akumbuke sadaka yote ulioimimina kwenye madhabahu hii. Na zaidi ya yote Mungu amewapa baba mzuri. Jamani, Mungu amewapa baba mzuri. Asi tutaenda kuangalia kitabu cha Marko mlango ule wa 10 kuanzia mstari wa 46 mpaka ule 52. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Mungu, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara kapata kuona. Niweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa ajili ya majira. Wanadamu wana ratiba zao, lakini we Mungu una ratiba yako pia. Na ratiba yako ilikupendeza kusimama mahali hapa kwa umati wa watoto wako walioko mahali hapa, katika jina la Yesu, na wote wanaosikiliza wakiwa mbali kwa kupitia vyombo vya habari media. Baba, ninaomba Mungu, nenda kaseme na maisha yao asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu uko mahali hapa, endelea kutuhudumia kwa namna ya pekee, nasi tunajikabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, naomba na kushukuru, amen. Leo tuko mahali hapa kwenye kitabu hiki ambacho nilichosoma cha Marko. Tunaona habari za mtu ambaye alikuwa ni kipofu tangia kuzaliwa. Aliishi kwa maisha hayo, hakuyapenda, hakuyachagua, lakini aliyaishi maisha hayo. Na ni maisha ambayo yalikuwa ni maisha tegemezi.
Aliishi kwa kuwategemea watu katika kila maeneo alikopita. Tunaona jinsi ambavyo aliweza kuishi maisha yale ya kukaa barabarani tangu alipojitambua kwa ajili ya kujipatia mahitaji. Upepo wote, jua lote, kama ni kipindi cha baridi basi kilimpata akiwepo mahali pale. Kelele zote za wapitaji na magari na farasi ziliweza kusikika, lakini aliweza kuzivumilia. Na ni mtu ambaye ungeliweza kufikiri huyu mtu kwa namna gani? Kama ni kula basi angelihitaji kusaidiwa, kama ni kwenda kuoga angelihitaji kwenda kusaidiwa, na kama ni kufua angelihitaji kwenda kusaidiwa. Kwa hivyo alikuwa ni mtu ambaye ameishi maisha ya kutegemea zaidi. Na wanadamu, unajua, wakati mwingine wanaweza wakafika mahali pa kuchoka. Kuna wakati mwingine wanaweza wakafika mahali wakajisahau, ukawa na ratiba yako, lakini wasifate ile ratiba kwa sababu tu ya kwamba na wao wana ratiba nyingine. Lakini tunamuona mtumishi huyu akasikia minong'ono, na inawezekana kelele za watu, inawezekana furaha za watu, vishindo vya watu, na akawa anajiuliza, jamani, kulikoni? Kuna kitu gani? Inawezekana akapata habari kwamba yuko Yesu wa Nazareti anapita. Moyoni akilijua hitaji lake, moyoni akijua taabu yake, kilio chake, shida yake, huzuni yake ya miaka nenda rudi. Inawezekana alikuwa na watu wazuri na bora waliomjali na kumheshimu na kumtia moyo, lakini binafsi yake hakuridhika na hali kama ile. Alisikia habari za Yesu Mnazareti anavyofanya mambo makubwa ya kushangaza, wagonjwa wanavyoponywa, viwete wanavyotembea. Nadhani jambo hili lilikuwa deni kwake, na inawezekana angelijiuliza, hivi mimi na hali yangu hii ningeliweza kumuita Yesu, je, angelikubali? Lakini iko siku moja neema ya Mungu ilitokea. Jamani, amina. Na akasikia Yesu Mnazareti anapita. Ukiangalia pale, ukianza kusoma, utaona jinsi ambavyo alivyoweka juhudi zake na jinsi ambavyo alivyojitoa kuweza kumuita Yesu katika hali ya kelele. Na nadhani baada, yani ni kama mtu aliyeshtukizwa kwamba una habari Yesu yule Mnazareti anayetenda mambo makubwa leo anapita. Huyu mtu hakukubali kutulizwa, hakukubali kunyamazishwa, kwa sababu wengine waliweza kujua, wangeliweza kumnyamazisha asimsumbue Yesu, lakini Yesu alikuja kwa ajili ya watu kama hao. Mungu atusaidie sana. Na hivyo tunaona jinsi ambavyo alivyojitoa na jinsi alivyokuwa anapiga kelele. Ingawa alikuwa ananyamazishwa, lakini yeye hakukubali kunyamazishwa. Mimi na wewe, inawezekana asubuhi ya leo kuna mambo ambayo tunayoyapitia katika maisha, inawezekana yasifanane kwa 100% kama Bartimayo, lakini kuna jambo linalokutesa moyoni. Unapitia hali fulani ambayo umekwisha kuridhika ya kwamba hakuna majibu tena, bali niweze kuendelea na maisha haya niliyo nayo. Unajua, kuna wakati mtu anazoelea shida, kuna wakati mtu anazoelea ugonjwa, kuna wakati mtu anazoelea basi, yani kama ni kifo au ni chochote, basi ameshanyosha mikono anasema na kiwepo. Lakini nataka nikwambie, huyu mtu hakuwa namna hiyo. Alijua moyoni, iko siku nitapata mlango wa kutokea, iko siku nitakutana na Yesu, Iko siku ili lililo gumu la upofu. I say, ogopa mtu ambaye alizaliwa akiwa angali kipofu. Mimi niliwahi ombea mtu akiwa kipofu, lakini hakuzaliwa akiwa kipofu. Ilitokea kwa miaka kama 8 tu, limetokea hivyo, na Mungu akasema nimwombee kwa sababu uweza na mamlaka ni vyake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kufanya vile, mimi mwenyewe nilishangaa hata ule muujiza siku ile, kwa sababu baada ya kuombea, baadaye ninaanza kushangaa mtu anasema Yesu, Yesu, Yesu. Nikasema ni nini? Macho yamefunguliwa, naona. Sasa unajua mimi nikashangaa, lakini Bwana amefanya. Siku nyingine kiziwi naye akaletwa pia, ukawa ni mtihani. Nikasikia ombea. Mume wake amemfukuza kwa sababu ya hali aliyokuwa anaipitia, lakini yule hakuwa kiziwi toka kuzaliwa, alikuwa ni kiziwi. Nini limetokea hapo katikati? Yeye na mume wake hawaelewani, akimwambia leta hiki analeta kitu kingine. Na yule bwana akawa mkatili Dar es Salaam, akampandisha kwenye treni, akamwambia nenda kwenu Saranda. Sasa kwa sababu asikii, kakusanywa mabegi mpaka mabegi mengine akapitiliza. Lakini alivyokuja kanisani, wazazi wake walivyomleta tukamwombea. Baada ya muda tukasikia mtu anapiga kelele, Yesu, sasa ninasikia. Tukasema jamani, Mungu apewe utukufu, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu tunaona anasikia habari za Yesu. Na hapa nina mambo kama matano ya kukusaidia wewe na mimi. Jana nilikuwa najiuliza, Mungu, ninaenda kusema nini na watu hawa? Na mara nyingi ninatamani kile kilichogusa maisha yangu kuweza kukiambukiza kwa wengine. Zipo kanuni za kuzingatia ili Mungu akufanyie mambo mazuri. Cha kwanza ni kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake kusema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Alimjua Mungu, alijua leo ndo majibu yangu, leo ndo siku ya kukutana na Bwana. Nini maana ya kumjua Mungu? Kumjua Mungu ni kufanya maamuzi magumu bila ya kumtegemea mtu. Maamuzi magumu bila ya kumtegemea mtu. Ingawa alinyamazishwa, lakini hakukubali kunyamaza, maana alilijua hitaji lake. Nataka nikwambie, unapojua una jambo moyoni, unajua jambo linalokutesa wewe, iwe ni ndoa yako, mwingine anaweza asijue lile hitaji, asijue maumivu unayoyapitia. Ikiwa ni hitaji la watoto, nataka nikwambie, anayevurugika ni wewe na si mwingine. Wakati mwingine wanaweza wakakunyamaza, wakakunyamazisha, lakini kwa sababu unamjua Mungu, huyu kwa sababu alimjua Mungu hakutaka kunyamazishwa. Aliendelea kupiga kelele, aliendelea kuliitia jina la Yesu kwa ajili ya maisha yake. Kisoma pale katika kitabu kile cha Ayubu mlango ule wa 22, Ayubu 22, 22 kuanzia 21, neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu. Kumjua Mungu maana yake ni kumkimbilia kwa mahitaji yako, kwa shida zako, kwa sababu unamjua Mungu. Wako watu ambao nataka nikwambie, badala ya kumjua Mungu wanajua mambo mengine.
Hivi karibuni tuliitiwa mkutano mkubwa na mkuu wetu wa wilaya, akaita waganga wa kienyeji, na mke wangu naye alikuwepo. Sasa yeye kumbe mpaka aliwahesabu, akasema waganga walikuwa, unajua mume wangu walikuwa wako wangapi? Nikamwambia sijui. Akasema walikuwa 50, na wale wazee wa boma wale machifu walikuwa kama zaidi ya 8 walikuwepo pale. Sasa kumchua Mungu, nikakumbuka miaka kama mitatu tuliwaitwa pia na mkuu wa wilaya, kukawa na waganga 35, alafu wachungaji tuko 5. Na kesi ilikuwa ni mauaji, mauaji, viungo vya watu vinachukuliwa, makaburi yanafunguliwa, yanafumuliwa, watu wanazikwa, yanatolewa. Sasa mimi nikawaambia, Mheshimiwa Mwenyekiti, usizunguke zunguke, hao hapo watueleze, si hao hapa, si ndio wanaoagiza watu, hao hapa watueleze. Sasa siku ile nilikuwa nikasirika kidogo, mpaka nikawa mkali, nikamwambia sasa, nikazungumza kwa sababu nimepewa ndo platform hiyo, nikasema mambo manne: waache kwa hiari, pili waokoke. Jamani, amina. Tatu, hawataki waondoke tu, wapotelee huko wanakokujua. Lakini nne, kama hawataki wafe. Sikushauri na wewe useme hivyo. Lakini siku ile nilikuwa mkali kidogo. Sasa nilipokaa, wachungaji wangu walikuwa kama watano, wachungaji wa madhehebu mbalimbali. Wakasema, Mwenegoa, wewe uogopi, si ni wachache? Kumchua Mungu, jamani, amina. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hivi unajua ndani ya ule mkutano leo nina mwinjilisti wa kitaifa yuko pale ndani ambaye aliokoka kutoka kwa waganga, na waliteketea, waliteketea, kiukweli waliteketea. Sasa juzi nikapata nafasi hiyo. Sasa kipindi kile ikanishangaza, mmoja akainua mkono akasema, mwenyekiti, samahani, hivi unajua kuna baadhi hata wachungaji na wenyewe ni wateja wetu. Maana nilimwambia mwenyekiti wasakwe nyumba kwa nyumba. Wakasema kuna wengine wachungaji ni wateja. Nikasema na hao wachungaji wasakwe. Ase, msako ulifanyika. Ashukuriwe mkuu wa mkoa aliyekuwepo kipindi kile. Vikakutwa mikono, mifupa, yani gunia la mifupa, viungu vimejaa damu. Aise, yani nikasema vitu gani hivi? Unajua kutokumjua Mungu. Kama umjui Mungu utakuwa na makimbilio nje ya Mungu. Lakini mtu anayemjua Mungu ana mahali pa kumkimbilia. Na ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Moja ya ishara na furaha ndani ya maisha yako, amani ni kwa sababu unamjua Mungu. Kama umjui Mungu utakuwa na masumbufu mengi yatakayokutesa kwenye maisha haya. Utatafuta msaada kila mahali, utatafuta upako kila mahali, utatafuta miujiza kila mahali, lakini shida ni wewe humjui Mungu. Ungelimjua Mungu, ungelisimama na Mungu. Tena nasema uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni. Bartolomayo alimjua Mungu ingawa hajawahi kutana na Yesu. Alisikia habari zake na akasema, hapana, mimi nitaendelea kupiga kelele kumjua sana Mungu. Katika Yeremia 24, kitabu kile cha Yeremia 24, tunaona maneno haya, mstari ule wa 7, anasema, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana. Nitawapa moyo.
Ache, nikasema Mungu amenipa injili ya hawa. Sasa mkutano huu wa waganga, alafu mwenyekiti wao anatoa takwimu, anasema mheshimiwa mwenyekiti, tena kwa ujasiri, yani tuna watu kama 800 hivi ambao wenyewe ndio wana kibali, yani wana kibali maalum. Mimi nikatoa andiko lile Wafalme wa Kwanza 22 kuanzia mstari wa 8. Hilo si andiko la leo, nilitoa kule juu ya manabii waongo 400 wakasimama kinyume na mtu mmoja Mikaya anayemjua Mungu. Hakuone, yani hakujali kutishwa na wale 400 kwa sababu alimjua Mungu na akasimama imara, akazungumza yaliyo kweli, na akamwambia mfalme, ingawa uniamini, lakini huko unakokwenda. Mfalme Jehoshaphat anamwambia, hivi hakuna nabii yoyote hapa? Anamwambia, Bwana yupo, lakini huyu namchukia. Kwa nini namchukia? Kwa sababu hanitabiriegi mema. Asi, si kila utabiri unaokuja uchunguze, je, unatoka kwa Mungu? Maana hao 400 walimtia moyo mfalme, utashinda vitani. Na akamwambia, kama hutaamini basi na niwepo gerezani, lakini wewe hutorudi salama. Akatumia ujanja wa kubadilishana mavazi Jehoshaphat mfalme na Waisraeli, akachukua mavazi ya valisha. Yaani neno la mtumishi wa Mungu lilibaki pale pale kwa mtu anayemjua Mungu. Jamaa, maadui mshale chwe, ukaacha yule aliyevaa mavazi mengine Jehoshaphat, ukaenda moja kwa moja kwa mtu ambaye asiyemjua Mungu, asiyetaka kumjua Mungu, afumbishi, akafa pale pale. Mjue sana Mungu. Hapa anasema nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Hapa ndo mahali penye majibu. Unapoliitia jina la Bwana, unamjua Mungu. Nataka nikwambie ndio mahali pa kusimama, kwa sababu wewe Mungu anakujali. Jitofautishe na watu wasiomjua Mungu. Jamani, amina. Kuna tofauti ya kumjua Mungu na kumfahamu Mungu. Ukisoma ile Matendo 19:15 utaona hata pepo wanasema Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu. Nyinyi akina nani? Jambo la pili kwenye Marko ile 10, Marko 10 tunaangalia jambo la pili, kanuni za kuzingatia ili akufanyie mambo mazuri. La pili ni kushinda upinzani. Kushinda upinzani. Upinzani unaweza ukainuka. Inawezekana labda hujawahi kaa chini na kufikiria. Kila unapopanga mipango yako mizuri ya mwaka, kuna mambo mawili, robo kutekelezeka au yote kushindikana. Jua upo upinzani. Umeweka mipango yako vizuri, lakini mambo yanavurugika kwa sababu upinzani upo. Ndoa, mnapopanga mambo mazuri ya mafanikio ya maisha yenu, unashangaa kutokuelewana kunaanza kuibuka. Hoja ndogo inaibua mlipuko mkubwa. Aise, kuna upinzani. Nikashughulikia ndoa siku moja kuanzia saa 2 ya usiku nikiwa Manyara.
mpaka saa 10 alfajiri. Ukiniangalia macho utadhani nimevuta bangi. Nikamwambia pigeni magoti niwaombe. Alafu sijui neno lilitoka wapi, nikamwambia nawaombea mfe. Wakafungua macho. Akasema baba, tunaomba usituombe tu, naomba tupe wiki moja alafu tutatengeneza. Yaani I say, hasa watu wawili walipendana, lakini kuanzia saa 2 ya usiku mpaka saa 10 alfajiri, jogoo na wika, tunasikia watu wawili tu hawa wanashindwa kuelewana. Leo wanapendana na ni washirika hapo Calvary. Nilipohamishwa, yani walilia machozi, wakasema hata ile kanisa hatuabudu, tutakuwa tunatoka Karatu tunaenda Arusha kwenda kuabudu. Kwani mchungaji wetu ameondoka? Lakini ni wale shinda vikwazo vipo. Nataka nikwambie tofauti vikwazo vya ndoa. Ni nyinyi wawili kama mlivyopendana muyamalize. Afu mchungaji anakuja kuwekea mkono wa baraka. Jamani, amina. Kijana, kila unapoanza kuoa ni kama wasichana hamna. Shinda kikwazo hicho. Watakunyamazisha wewe, una hela mahari, unaweza kulipa mahari na nini. Kwani fedha na dhahabu zinatoka kwa nani? Na wakati mwingine hata vijana wanaogopa eti ile familia inatoka kwa tajiri. Nani amekwambia kwenye Biblia kwamba maskini anaoa maskini au tajiri anaoa tajiri? Shinda kikwazo hicho. Iwe ni elimu, una malengo na maono ya kufikia mahali, lakini kila siku kufeli. Shinda kikwazo hicho. Bartolomayo hakunyamaza kimya. Si unajua mtu asiyeona eh? Hivi unajua mtu anaye alafu akilipuka mahali alafu ndio ameinuka nasikia yani yeye kwanza Yesu alikuwa aongee, afadhali angelikuwa anahubiri mkutano angelifuatilia sauti ya maiki nani anayeongea. Lakini sasa angalia, anajua muujiza wangu upo. Hii jamaa si ajabu kila siku inaniweka hapa. Hata si ajabu wananiibia hata hiki ninachopata bila kuona. Lakini mimi ninataka nione. Kwa hivyo alikuwa anayumba kila mahali, anapiga kelele, wanamwambia nyamaza, nyamaza kimya. Nitanyamazaje nikiwa na shida? Mwambie jirani yako, wewe unanyamazaje ukiwa na shida? Watoto wanakupa kilio alafu wewe unanyamaza. Sijui maisha, uchumi umekaa vibaya, eti bado umenyamaza. Watu wanakunyamazisha, wajomba wanakunyamazisha. Hapana, piga kelele kwa ajili ya Bwana. Jamani, amina. Akasema hapana, mpaka kieleweke. Na anasema na wengi 48 pale, na wengi wakamkemea. Aise, wakafanyaje? Kwa lugha nyingine ni kama anapoteza ustaarabu. Mwambie jirani yako, usizidi ustaarabu wa kumzidi Mungu. Mi jamaa inataka niwe mstaarabu, wao wanamuona Yesu, mimi simuoni Yesu, alafu wanataka niwe mstaarabu. Kumbe kwenye kumtafuta Yesu hakuna cha ustaarabu. Kwenye kumtafuta Yesu kuna kugaragara. Na hata makamasi wakati mwingine Roho Mtakatifu akiachilia kibali chake, nataka nikwambie utagaragara. Habari ya ustaarabu ulichovaa ni matokeo ya baadaye, maana Bwana ameingilia kati. Mungu atusaidie sana. Akaambiwa nyamaza. Yaani kuna mijamaa iko stand by kwa ajili ya kunyamazisha ndoto za watu. Una malengo na maono ya kuwa na kampuni kubwa, lakini mtu anaweza kukuambia wewe huwezi. Mambo ya serikali utaweza?
Vibali utaviweza? Kupita huko na huko utaweza? Wanakuvunja moyo. Alafu baadaye unasema, nilikuwa na maono haya, lakini sasa nimeshindwa kwa sababu nasikia vigezo na masharti. Duniani hamnaga vigezo na masharti. Mungu atusaidie sana. Siku moja nikamtania mke wangu, akanambia, babu, wewe kila siku unasafiri unaenda South Africa au nini? Sasa na mimi unanipeleka lini? Nikamwambia, huwezi kwa sababu una passport. Sasa passport yeye ikoje? Nikamwonyesha. Ase, nimekosea. Hakuna mbumbumbu duniani. Alivyopita na kupita. Siku moja napigiwa simu Singida, naambiwa njoo kuna mzigo wako kuja kuchukua uhamiaji. Nikasema kuna nini? Kwenda nakutana na passport ya Rebecca. Unafanyaje? Afu mfukoni, mfuko mtupu hauna hela. Nilikomaa mwanamme. Nikahakikisha namtoa out. Jamani, amina. Nikashinda kikwazo cha uchumi. Nikamwambia hapana mama, yaani umefanya jambo kubwa, na kwa sababu hili nakwambia tutasafiri pamoja. Alifurahi. Wababa mpo? Wababa mpo? Nadhani mnanielewa. Mungu atusaidie sana. Shinda. Lakini mimi nilimwambia wewe ni kama kumnyamazisha, nyamaza. Wewe huwezi kwa sababu una passport. Sasa kwani watu wanaenda wapi? Mungu atusaidie sana. Yapo mambo ambayo yanaweza yakajitokeza. Miaka ya nyuma niliugua sana vidonda vya tumbo. Nikaja kwa Dr. Mohamed Thenashara hapo. Sijui bado yupo. Na ile hospitali sijui bado ipo. Na nilimkuta mwenyewe kipindi hicho. Vidonda vya tumbo 97. Nikapewa vidonge 80. Nikaambiwa usinywe soda, Coca-Cola, usile maharage, yaani masharti kama mganga wa kienyeji. Aise, nikamsikiliza Mungu unasemaje. Na mimi ninahitaji kushinda vikwazo hivi. Kiukweli nilimtupia zile dawa pale mezani. Akapiga simu kwenye kampuni, akasema huyu mtu amechanganyikiwa, amekataa dawa na amesema hatatumia tena. Alafu nikachukua tendo la imani. Sasa na wewe usifanye hivyo. Kama Mungu amesema nawe fanye hivyo. Maharage nikanywa, cabbage nikala, Coca-Cola nikanywa. Yaani nikiangalia ni nani hapa atanimfananishe nilivyokuwa. Nilikuwa kembamba. Wanasemaga English figure ni wa mama tu, lakini nilikuwa sijui nika English sijui nini sasa hapo hata tafsiri yake hata siwezi kuitoa. Kama kababu fulani vile. Toka 97 leo nafunga, hata ungeniambia 7, ungeniambia ngapi, mpaka leo mimi ni mzima. Shinda vikwazo ambavyo vinaweza vikakatiza maono yako, vikakatiza ndoto yako. Mwambie Bwana, nipe kushinda. Ingawa wananyamazisha, wanakuambia hutaweza. Unataka kujifunza lugha, wanakuambia lugha ni ngumu. Hakuna lugha ngumu, zote zinawezekana. Hata Kikorea, Mungu atusaidie. Kijana mmoja akaenda Korea, walienda vijana wawili. Mmoja ni mshirika wangu, mwingine kijana kutoka. Sasa yale miti miti yale kwenda kujifunza, kijana alichanganyikiwa akawa kichaa. Lugha tu. Lakini mmoja huyo wa kwangu yeye aliperform. Na akaanza kujifunza, akaanza kusoma, akasoma degree ya kwanza na ametoka tu amemaliza form 6. Na mpaka sasa hivi amemaliza masters yake.
Hakuna kinachoshindikana. Jamani, Mungu atusaidie sana. Hivi mtu aliyezaliwa akiwa kipofu, can you imagine? Amezaliwa akiwa kipofu. Inawezekana hata madaktari walisema huyu hata tukimfanyia operation hawezi kuona. Lakini Mungu, kwa Mungu liliwezekana. Shinda kikwazo. Una ndoto kubwa, lakini viko vitu vinavyokupinga, vinakuzuia usipenye. Kataa, shinda pinzani wa kiuchumi, kiafya, kukosa ajira na mambo ambayo unayaona ni magumu kwako. Siku hii ya leo kuna habari njema. Yuko Yesu Mnazareti anapita, na neno hili limepita kwenye masikio yako, na neno hili limepita mbele yako. Bwana akupe kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Wakorinto wa kwanza ile 16:9 utaona Paulo anashinda vikwazo. Jambo la tatu, usiogope, tupa vazi la hofu pembeni. Pale 49:50 anasema Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Hivi wanani hawa wanaokupa? Jipe moyo. Maadui zako watageuka wakutie moyo. Hivi unajua kuna watu wanielewi. Maadui zako watainuka wakutie moyo. Hao waliokuwa nazima ndoto yako watasimama na kusema, jipe moyo, anakuita. Jamani, amina. Kumtafuta Bwana mpaka kupata majibu, kumng'ang'ania mpaka kupata majibu. Roho ya hofu imekuwa adui wa maendeleo, adui mkubwa. Asubuhi nilikuwa nawapa ushuhuda, nikasema tuliitwa kwenye interview vijana, nikiwa kijana naenda kuomba kazi, alafu tena jirani tu hapa ya sopa hapa jirani ilikuwepo hapa. Sasa watu 30, mimi nikaenda kwa binti mmoja wa Kitanga, kasuka rasta zake huko mpaka mgongoni. Nikamwambia, samahani dada, hivi interview itakuwaje? Nimevaa ka t-shirt tu. Akaniangalia kuanzia juu mpaka chini. Akanambia, take your time, mind your business. Sasa nikasema kama nimedharauliwa na huyu mdada hivi hivi kwenye interview naweza nikathubutu? Unaona, imani imeyumba. Badala ya kumwangalia Mungu, sasa nimemwangalia nani? Yaani kiwango changu kimeshushwa mpaka nimeona hata kwenye interview siwezi. Tukaenda watu kama 30. Kaingia tukafanya interview. Tena wakatuletea wasema, nyinyi wengi. Ikawa postpone, waka airisha wakasema yuko mtu mmoja anaitwa Scotland atakuja hapa. Kweli Liingereza lirefu limepanda. Ndio tunaingia kwenye interview. Sasa kwenye interview maswali niliyoulizwa nilieleza kila kitu, nikajieleza. Yaani mpaka yule mkurugenzi mmoja pale akasema, inatosha. Msimuulize tena ili sante. Inatosha. Mzungu akasema inatosha. Amejieleza vizuri. Lakini bado kipimo changu, yule dada aliniambia mind your business. Sasa siku ya majibu, watu wamefurika, wanaoomba kazi, wanao nini, wote wamekuja pale. Nikaona jamaa limesimama refu, anaita jina fulani fulani, yes sir, no for you. Wa kwanza no for you, wa pili no for you, wa tatu no for you, wa nne no for you, wa tano nikamwona yule binti mind your business, na yeye no for you. I say akaanguka kapokea ile maviti, kaanguka chini, alilia.
Anasema wazazi wangu wamenilipia gesti, nimekaa mwezi mzima nasubiria majibu, sasa sina kazi. Nilivyoona vile nikasema hao wengine wana vyeti vingi, mimi sina vyeti vingi. Nikaanza kutoroka. Roho ya hofu, ninapenya watu, nasukuma watu. Mara ghafla nikasikia Elisante Manengoa. Nikasema hapa hiyo no for you. Sasa uzuri, kuna wengine walikuwa wananifahamu, wanaonyesha hisia yuko hapa. Mimi nikitaka kusema kitu, kuna kitu kinabana hapa, sauti haitoki. Baadaye nikasema, lakini nimeangalia mlango wa kutokea uko wapi, geti na karibia. Nikasema yes, yes, nikasikia yes for you. Halo. Miguu ya kurudi haipo, inatetemeka, sijajua yani kama mifupa haipo. Jamaa ilibidi wanisindikize pale. Vikwapa huko vimeloa maji, maji sijui ametoka wapi. Yaani siamini yule binti anaendelea kulia pale, anagaragara. Roho ya hofu. Kataa roho ya hofu kwenye maisha yako. Ni adui mbaya na anazuia maendeleo yako. Mungu atusaidie sana. Anazuia maendeleo yako. Nikamhurumia yule dada. Katika wale 30 tukatoka watu 8 tu. Na huko ndiko Mungu aliposema nami, anahitaji nimtumikie. Na mpaka aliniita mara nyingi, lakini nilikuwa nakataa. Mungu atusaidie sana kushinda roho ya hofu ya maisha. Sasa siku moja nikiwa natoka kambini naelekea kazini, kulikuwa na simba wawili mbele, jike na dume. Na walinzi walioko juu gorofani wakaona wale simba, walijua ndio mwisho wa maisha yangu. Lakini mimi nilikuwa nakimbia, naimba pambio zangu, nimetoka kanisani Jumapili, nataka niwahi kwenda kufanya kazi kabla wageni hawajafika. Wale simba wakaruka ng'ambo ya pili, sikuwaona. Baadaye walinzi nilipofika pale ofisini wakaja kunichukua wakanipandisha juu. Kaambia, unawaona wale simba walikuwa juu yako. Hivi unajua hata nguvu ya kazi iliisha. Alafu nikamsikiliza Roho Mtakatifu, unasemaje? Ambia, si wewe hutaki kunitumikia, nimekulinda, nimekuokoa. Na pale walishaliwa staff. Akasema nahitaji ukanitumikie. Sikuhitaji tena kibali kwa mke wangu, kushinda roho ya hofu. Niliandika barua na nikakubali kwenda chuo cha Biblia. Na leo ndio maana niko mbele yako. Jamani, amina. Shinda roho ya hofu. Tena ikatokea jaribu baya. Mimi naandika barua ya kuacha kazi, napewa promotion eti ya kwenda Uingereza. Hivi kama sio jaribu hilo nini? Nikasema hapana. Tutakuongezea mshahara, sema hapana. Naenda kumtumikia Mungu. Afu Dodoma pale, afadhali sasa hivi vyuo vimeimarika, viko vizuri sana. Kipindi kile maharage yenye wadudu, unakula unatafuna kacha kacha kacha. Nasema Mungu sikuachii mpaka utakaponibariki. Mungu atusaidie sana. Jamani, amina. Hofu. 4, tamka hitaji lako. Usilie tu na kunungunika, lakini tamka hitaji lako. Mstari ule wa 51. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Tamka hitaji lako. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana hitaji lako ni nini? Unataka kufanyie nini? Kuwa specific, nyooka, usipinde pinde.
Machozi tu bila kutamka hitaji. Leo Bwana analijua hitaji lako, aende akashughulike na hitaji la moyo wako. Nisikie amina. 5, ukiri imani yako. Tunaona mstari ule wa 52, Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Imani. Kwa hivyo tunaona imani si tu ya Yesu. Bartimayo alikuwa na imani. Tembea na imani yenye matokeo mazuri, yenye majibu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Imani. Na Waibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kufanyaje? Kumpendeza Mungu. Lazima uwe na imani kwenye mambo makubwa. Leo Mungu ametusaidia Manyoni kwa sababu ya imani kubwa. Tuliona tutapita, tuliona tutavuka. Kwenye umisheni tutafanya, tunajitahidi kwa kadiri ya udogo wetu, lakini tunafanya. Imani. Hivyo unajua imani kutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na wakati mwingine Mungu akupe tua ya imani. Fanya tua ya imani. Kuyaangalia yale ambayo kibinadamu hayafikiriki. Na ukimsimulia mwingine anaweza akakucheka. Bartimayo angeliwaambia ndugu zake kwamba siku moja mimi nitakuwa na macho ya kuona, wasingeliamini. Lakini tunaona Mungu alifanya. Tunapoenda kumalizia mambo ya msingi na tunapoenda kabla ya kwenda kumwomba Mungu, usikubali kunyamazishwa katika hali ulionayo. Usikubali. Kataa. Pinga hiyo hali. Wakati mwingine ni mawazo yako tu yanaingiliana na ufahamu wako, yanaanza kukuondoa kwenye lengo zuri, yanaanza kukuondoa kwenye utaratibu mzuri. Pale Manyoni tunashughulika na vijana waraibu wa madawa ya kulevya. Kuna watu wanafika pale wamechoka, ni wababu vizee, lakini baadaye wanakuja kuwa vijana na wanapata na wachumba kabisa. Lakini tunakaa nao na kuzungumza nao maneno yale masomo 14. Kwanza zile wiki mbili tu kikaa nao, akiweza kuvumilia kwa zile wiki mbili, unajua huyu utakaa naye kwenye program. Mungu atusaidie sana. Usikubali kunyamazishwa. Wengine wakuja wasema mtawaweza hawa. Anayewaweza ni Mungu, na anabadilisha maisha yao. Nimeona watu mbalimbali, mainjinia, madaktari waliovurugikiwa kimaisha, wanakuja, tunakaa nao, tunawapenda, tunawajali, na Mungu anafungua maisha yao. Nikiwa Karatu nilikuwa na huduma ya watoto machokora kabisa wanaokwenda kuemea jalalani huko na nini. Mzungu mmoja anaitwa Sipa akaja kwangu anambia, Pastor Eli, wewe itaweza hiyo watoto, mimi iko pesa, wewe ya haina kitu yoyote. Nikamwambia Sipa, mimi iko na Yesu ndani. Aliwachukua akashindwa. Lakini leo nazungumza mbele yako, mbele za Mungu, watoto zaidi ya 830 wamesaidika. Na sasa tuna mabinti wadogo hawa wanachukuliwa na mama ntilie, nitakupeleka shule, nitakufanyia nini, lakini hakuna kitu chochote.
Badala yake wanaingizwa kwenye biashara za ngono. Hao nao tunawafikia. Wanakaa senta pale, wanasoma MEMKWA. Vijana wa kiume wanasoma. Leo huwezi ukaamini kuonyesha baadhi ambao wanafanya kazi serikalini huko, wengine walimu wa masomo ya sayansi, physics, mathematics. Nikupeleka pale kituoni nikakwambia huyu kitumbuazi ndo huyu hapa. Huwezi ukaamini. Usikubali kunyamazishwa. Ithamini ndoto yako. Tembea na ndoto yako. Hata ingelikuwa vipi, ni swala la wakati tu na muda. Bwana na majibu yako. Jamani, amina. Bwana ana majibu yako. Ana majibu ya familia yako. Ana majibu ya watoto wako. Ana majibu ya ndoa yako. Usikubali kunyamazishwa. La pili, mlinda muda utaniambia, sije nikapitiliza. Shinda vikwazo. Jamani, amina. Shinda vikwazo. Tatu, tupa vazi la hofu pembeni. Mwamini Mungu yuko pamoja nawe. Nne, tamka hitaji lako mbele za Mungu. Na mwisho, vaa vazi la imani. Naomba usimame mahali ulipo. Kuna watu wamenyamazishwa kwenye ndoto zao. Ulikuwa na maono makubwa, lakini unajikuta yale mambo yaendelee. Ninaenda kuomba pamoja nanyi. Na kama uko mahali pale, najua hapa pawezi kupatosha, lakini weka mkono wako kifuani. Naenda kuomba pamoja nao. Ile roho ya kunyamazishwa tunaikataa katika jina la Yesu. Lakini nitaomba pia kwa ajili ya watu kushinda vikwazo. Iwe ni kazini, vijana wetu Mungu amewabariki, wana elimu kubwa, wanatafuta ajira, lakini pia ni kama adui amezuia, amefunga mlango. Lakini wengine ni hofu, kutokujiamini imekuzunguka. Na kama utajisikia kuja mbele, watumishi wa Mungu waombe pamoja na wewe, ni vizuri pia. Lakini naenda kuomba kwa ajili yako. Na wewe yaombee maisha yako pia. Huu si wakati wa kuangalia nani amevaa nini. Angalia moyo wako, chunguza moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watu wako mchana wa leo, asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema yako juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Wape kushinda vikwazo vya kila namna, wasikubali kunyamazishwa. Zile sauti za kunyamazisha maono yao, ndoto zao, katika jina la Yesu Kristo ninakataa, ninaharibu kila mpango mbaya katika jina la Yesu. Ninabomoa kila hatua yote ya adui katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia neema juu yao, achilie uwezesho, achilie nguvu mpya katika jina la Yesu. Uraba shandori larabo yenderiabo sika ndakarabo shindo ikariandarabo rindarabo shakarabo, katika jina la Yesu. Wapige kelele Bwana, wakidai haki zao kwa jina la Yesu. Achilie nguvu zako, achilie uwezo wako, Achilia nguvu zako katika jina la Yesu, wakafunguliwe Bwana, wakawekwe huru katika jina la Yesu. Minyororo ya kila namna, vifungo vya kila namna, kwa jina la Yesu, kama vilivyo katika Bartimayo, katika jina la Yesu, magamba yote yakaanguka chini. Bwana ukamfungua macho, wafungue kuona, wafungue kuona mambo makubwa, wafungue kuona matendo makubwa, wafungue kuona miujiza, wafungue kuona mambo mazuri uliyoyaweka kwa ajili yao, zile zilizofungwa gizani, hazina za kila namna, katika jina la Yesu Kristo. Achilia baraka zao Bwana katika jina la Yesu Kristo. Juu ya ndoa zao ninaombea, juu ya watoto wao ninaombea, juu ya waume zao naombea, juu ya wake zao katika jina la Yesu Kristo. Wazazi wao na waweka mikononi mwako Baba, wasaidie, wawezeshe, wapiganie katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawakabidhi mikononi mwako moyo wa kukujua, moyo wa kukujua, moyo wa kukujua katika jina la Yesu, maana watakuwa na amani tele katika jina la Yesu Kristo. Wana amani tele waipendao sheria ya Bwana katika jina la Yesu. Wape kutafakari katika jina la Yesu. Ninaombea Bwana kushinda upinzani, kushinda upinzani wa kila namna katika jina la Yesu. Achilie uwezo wako, achilia nguvu zako, achilia mamlaka yako, achilia nguvu zako katika jina la Yesu. Achilia wale ambao wenye shida mbalimbali ambazo zimekuwa ni sugu, hazina majibu, hazina majibu. Wale ambao wanajiona wana mambo ambayo ni kama yamekuwa magumu, njoo mahali hapa mbele, toka mahali hapa mbele, tutaomba pamoja nawe. Wewe ambaye huoni mlango wa kutokea, lakini unashuhudiwa moyoni ni kama umejazwa hofu, nataka nikwambie Mungu yuko kazini kwa ajili ya kukusaidia. Wewe ni mtoto wake, wewe ni mtoto wake, anakupenda na kujali. Yale ambayo unaona yanasumbua sumbua, mambo hayajakaa sawa sawa, ni wakati mwingine wa kwenda mbele za Bwana. Yuko mama mmoja, nataka nikwambie, miaka 16 toka nifike Manyoni hajawahi pata mtoto, mimba zinaharibika, lakini mwaka huu Bwana amefanya na sasa analea katoto. Inawezekana mambo yaliyokuwa yanaonekana magumu. Watumishi wa Mungu, tutaomba kwa ajili ya watu hawa, na wewe ulioko mahali kule ujisikie amani kwamba Bwana atakupa kushinda vikwazo, Bwana atakupa kushinda vikwazo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na waleta watoto wako waliosimama mahali hapa katika jina la Yesu. Unajua haja za mioyo yao, unawafahamu Bwana. Orakashandorabasika yenderiabosandorilarabo rikandoriaboboshikariandarabosika, katika jina la Yesu Kristo, achilia moto wako ukateketeze vikwazo vya kila namna katika jina la Yesu. Unataka Bwana kufanyie nini? Bwana fanya yahitaji, husika na mahitaji ya watu hawa mmoja mmoja kwa jina lake, katika jina la Yesu. Vifungo vya kila namna ninavikataa katika jina la Yesu. Achilia neema iliyoko ndani yao, achilia uwezesho mkubwa, achilia uwezesho mkubwa katika jina la Yesu, wakakuone wewe Bwana kama walivyomwona Bartimayo alivyokuona wewe katika jina la Yesu Kristo. Ninazima mishale yote ya adui katika jina la Yesu. Haina mamlaka yote juu ya maisha ya watu hawa Maana wamevikwa uwezo mpya, uwezesho mpya katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yanayoleta mateso ninayakataa katika jina la Yesu. Ondoa kushinda vikwazo, kushinda vikwazo vya magonjwa ya kila namna kwa jina la Yesu Kristo. Achilia uwezo wako, achilia nguvu zako, achilia mamlaka yako. Leta mapinduzi Bwana ndani ya watu hawa, maisha yao katika jina la Yesu. Na kila hali ya mateso ikatengwe mbali nao, ikatengwe mbali nao, ikatengwe mbali nao, ikatengwe mbali nao. Ninawakabidhi wote mikononi mwako Baba, ninaweka mikononi mwako. Naomba mkono wako ulio hodari ukawaguse maradufu, ukawashughulikie maradufu katika jina la Yesu. Kwako kuna majibu, kwako kuna majibu, kwako ni kimbilio, kwako kuna uzima katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaweka mikononi mwako, uweza wako na nguvu zako zikapate kuwafunika. Sante Yesu kwa ajili ya upendo wako. Sante Yesu kwa ajili ya ukuu wa jina lako katika jina la Yesu. Wezesho mpya Bwana, wasiokuwa na ajira unafungua mlango sasa wa ajira juu yao. Mahitaji yao ya moyoni Bwana yanaenda kuguswa na wewe. Baba, ninaliweka kanisa hili mikononi mwako na watumishi wako wote, mchungaji kiongozi wa mahali hapa, namwombea ulinzi wako wa pekee uwe pamoja naye Bwana, na maono haya makubwa uliyoyapanda ndani yake yakastawishwe maradufu. Ninaweka mikononi mwako wachungaji wote wasaidizi, naomba ulinzi wako wa pekee, wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi mbalimbali, katika jina la Yesu. Walei, naomba ulinzi wako wa pekee. Baba, unalipenda kanisa lako, nami ninakushukuru kwa neema na heshima hii kunipa nafasi hii ya kusimama mbele ya watakatifu hawa katika jina la Yesu. Ninawaweka mikononi mwako, naomba na kushukuru. Amen.